Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye anatupa maisha. Siku ya jana ya Jumapili ya jana tumezoea kuamka saa 11 kujiandaa kwa ajili ya ibada, na kama kawaida mimi na mke wangu Mchungaji Kantate tuliamka mapema hivyo, lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida tulijikuta tunafanya utani utani zaidi kuliko tulivyozoea kuamka na kuwa serious na kuondoka, lakini tukibishania kwamba ni nani atatoka na watoto siku hii ya leo. Mwishoni hatukufikia mwafaka kwamba nani aende na watoto, na kwa vile mimi nilikuwa ninakwenda mbali zaidi, nililazimika kumwacha mama. Lakini wakati ninatoka akaniambia, vazi lako la huduma la kwangu mimi halipendi sana, angelipendelea kuanzia sasa nitumie vazi lake la huduma ambalo liko ofisini kwake. Kwa hiyo alinizuia mpaka akahakikisha nimeondoka na vazi lake la huduma ambalo sio jambo la kawaida. Kwa tafsiri yangu ni kama vile alikuwa ananiaga au ananikabidhi huduma yake. Basi niliondoka nikaenda kanisani nilipokuwa naenda kuhudumu ni ushirika wa Kiwalaa pamoja na viongozi wa diocese. Lakini kwenye majira ya saa 12 niliambiwa kuna jambo la dharura limetokea katika familia na nilipaswa nipewe taarifa hiyo. Ndipo nilipopewa taarifa kwamba mke wangu amepata ajali kubwa na amefariki. Nikapokea taarifa hiyo, kuridhika na hilo lilitokea, na nikapewa hadithi tu ya kilichotokea kwamba ni ajali iliyotokea kati ya gari ya nyumbani aliyokuwa anaendesha iligongwa na basi ya kampuni ya Shabiby wakati anajiandaa kuingia katika barabara inayoingia kwenye kanisa la Kimashuku ambapo ndipo tunapohudumu. Tumepokea taarifa hizo, tupo kwenye maombolezo na kujiandaa kwa ajili ya kulaza mwili wake. Kubwa tunalofanya sasa ni kumwomba Mungu atupe nguvu, atupe afya. Kaniachia watoto wadogo wanne, niko nao, hawajaridhika sana, maswali magumu sana juu ya mama yao, kwa sababu wao walibaki wakacheza cheza naye, na fikiri kwa akili zao hawakufikiri kwamba ni jambo rahisi kutokea kwamba mama yao angeitwa mbinguni. Lakini naamini Mungu ataniwezesha kama wengine, maana katika kipindi changu cha uchungaji nimeona watu wanaafiwa, wanaacha watoto wadogo, wanaacha wake wadogo, waume wadogo. Basi na mimi nitajiunga na kundi hilo kwa kadri Bwana atakavyonijalia, na mimi kwa zamu yangu nipambane. Mungu atanipa kufika hapo ambapo nitapenda nifike, nilee watoto wangu hawa walioniachia. Kwa kifupi ndilo jambo ambalo ninaloweza kulisema kwa sasa. Asante. Ratiba ya mazishi tunasubiria kamati husika inayoongozwa na viongozi wa kanisa kwa ngazi ya jimbo na diocese ndio watakaoitoa, maana wapo kwenye vikao vinavyoandaa mpango mzima wa mazishi. Japokuwa kwa sasa tu nyumbani kwangu ni Old Moshi Kisamo, na ndiko tunakotegemea kwamba huduma ya mazishi itakwenda kufanyika. Nashukuru sana.